Katika jina la Yesu.
Amen.
Maono yetu tunakamilisha katika jina la Yesu.
Amen.
Kabla ya dunia kuisha utaona yakitimia katika jina la Yesu.
Amen.
Wangapi wanasema ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Baba? Haleluya! Hata kwa nyundo itatimia.
Amen.
Hata kwa sururu itatimia.
Amen.
Hata kwa ponchi itatimia. Hata kwa sinonda itatimia.
Amen.
Hata kwa baruti itatimia. Hata kwa kompresa itatimia. Hata kwa mashujaa wa injili itatimia. Haleluya! Piga kelele za mashehe. Kwa Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Ambia jirani yako ndivyo tulivyo Yerusalemu.
Ndivyo tulivyo Yerusalemu.
Miale ya moto mpaka tukamilike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi namsifu Mungu kwa sababu ya mama yetu. Kwa kweli ni mama wa baraka. Mama, usi unakataa kuja. Kaa tu siku mbili njoo. Maana hii ndio baraka yako ya watoto wako. Unajua ukisimama ukiongea tu hata neno moja, zile baraka kutoka kwako zinaanza kuanguka. Baraka ya miaka, baraka ya afya.
Amen. Amen. Amen.
Tunaona umefika tu kwa watoto wako ukapona. Na sisi tumepona eti.
Amen.
Wangapi wamepona pamoja na mimi? Sasa siku hiyo ndio tutapita chini ya vazi lake. Haleluya. Yakobo aliwaita watoto wake wakaja chini ya vazi lake, akawabariki.
Amen.
Hata mama yangu ametuita tarehe 25. Wangapi wanatuombea tukimbie hapo tubarikiwe? Jana amelia kweli machozi akasema hautakuja, njoo. Nikamwambia usiogope, usiogope, nakuja. Naenda kukaa kwenye hiyo vazi anifunike. Alafu nikamwambia kitu ambacho nitakuomba na mimi. Nikifika hapo nitakaa alafu nikalie miguuni kama nilivyokuwa nakukalia wakati nikiwa mdogo hivi. Wakati nakuharishia na kukojolea. Na nataka nikushike siku hiyo ukae kwenye miguu yangu. Utakataa? Akasema sitakataa. Nisaidie kusema amen. Na tarehe 1 tunapita chini ya vazi la mama hapa. Wangapi watapita pamoja nasi? Unajua baraka za mzazi na baraka za mchungaji wako wa kiroho zinakuja sare sare. Mwambie jirani yako double double.
Dabo dabo.
Hiyo usije ukakataa maisha yako yote. Hiyo itafanya kifo chako kiahirishwe. Nisaidie kusema amen. Kama ajali ilikuwa imeandaliwa kabisa, bodaboda inakupigiza au gari linapinduka au nini inatokea, kwa sababu ya lile neno la mzazi au neno la mzazi wa kiroho, hiyo inaahirishwa.
Amen.
Unatokea ng'ambo ya pili, unavuta tu vumbi, unatokea ng'ambo ya pili.
Amen. Amen.
Wangapi wanaamini maneno haya? Piga kelele, sema amen. Kwa mama yetu jisikie vizuri, tunakupenda, tunasikia raha ukiwepo pamoja nasi. Naona tunahubiri tukideka kabisa. Haleluya. Kwa Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Karibuni wageni, mjisikie tuko pamoja nanyi, tunasikia furaha kuabudu pamoja nanyi. Haleluya. Sasa kama kuna mtu ambaye ana neno la ushuhuda, neno la ushuhuda, kumtukuza Mungu kwa neno la ushuhuda, kumshuhudia Mungu matendo ambayo Mungu ametenda. Unajua ushuhuda ni bendera ya ushindi juu ya adui yako. Haleluya. Ushuhuda ni sauti ya kumtangazia adui yako ya kwamba nimeshinda katika jaribu lolote ulilopitia, katika shida yoyote uliyopitia, na chochote ambacho Mungu amekutendea ukapata moyoni mwako kwamba hapa Mungu amefanya. Bwana asifiwe sana. Tukuze Mungu pamoja nasi na Mungu ataendelea kukutendea. Karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kila mwenye mwana.
Ana ushuhuda. Kosi ushuhuda.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya mama mkwe wangu. Haleluya.
Amen.
Nimekuwa nikimpigia sana simu namwambia mama njoo, mama njoo, mama njoo, mwaka umeisha. Lakini ananiambia sasa ng'ombe wangu namwachia nani? Mama njoo, ng'ombe wangu. Nikamwambia sasa na sisi si wa kwako pia. Mungu amenibariki, nimepata mama mkwe mzuri kwa kweli. Yaani ni
Kwa Yesu makofi. Ambia jirani yako na mama mkwe wako naye awe mzuri namna hiyo.
Amen.
Haleluya. Na wewe mkumbuke kabla ya mwaka kuisha mtumie vocha. Mgeukie jirani yako mwambie mama mkwe mtumie vocha. Mwaka usiishe, mpige simu, mtumie nini? Mtumie vocha. Afurahi. Ameze mandazi ya mtoto wake kabla 26.
Amen.
Yaani mama mkwe wangu ni yule ambaye utatamani umpigie kila mara, kwa sababu pia kila unavyompigia, yani unasikia kubarikiwa, unasikia kama unaongea na mama yako mzazi.
Amen.
Ni mama mwenye upendo kiukweli.
Amen.
Mungu akubariki sana mama.
Amen.
Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu, nikamwambia Mungu afanye wepesi, Mungu afanye njia yoyote aweze kufika, lakini hatimaye ilikuwa kama ni surprise, akaweza kufika.
Amina, amina. Hatimaye. Hatimaye. Hata mimi nilishangaa, nilipigiwa simu nikamwambia anakuja hospitali kupimwa, nikawa kabla hajaonana na daktari aonane na mimi. Kitu cha kushangaza, kabla hajaingia kwenye ule mlango wa daktari alikuwa ameonana na mimi tayari. Nikasikia raha kabisa. Ehe.
Sasa baada ya kuonana na daktari, daktari akampa matibabu na akamwambia umeshapona, na kweli akawa ameshapona muda ule ule.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Ule mkono ulikuwa unamsumbua kwa muda mrefu sana. Nakumbuka kuna kipindi tukaenda Arusha, nikampeleka hospitali, tukahangaika kweli, yani akapewa dawa nyingi, matibabu mengi, lakini haikuweza kupona. Lakini ni muujiza, yani kuona kwamba ananyoosha mkono bila shida yoyote, analala, anageuka.
Ananyosha mkono.
Yani alikuwa hawezi kugeuka vizuri mpaka ajigeuze taratibu, maumivu yalikuwa ni makali kiukweli. Lakini siku ya jana ameniambia yani nimepona, ni vile tu sijui pa kukata tiketi, ningerudi nyumbani. Sasa nikamwambia Koko, mimi nimeomba Mungu uje, umepata sababu na umeshafika, na unataka kugeuza, unataka kuharibu ushuhuda wangu, Jumapili nisishuhudie.
Anataka kugeuka haraka. Haleluya! Koko amekubali hajakubali?
Amekubali.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya mama mzazi na Koko wa baraka kabisa.
Amen. Namshukuru sana Mungu kwa kweli, tutaendelea kuwa naye mpaka mwaka mpya. Mungu azidi kumbariki. Ushuhuda wangu wa pili, juzi tulikuwa tuna mapambo, tumeenda tukapambana kweli kweli, yani mpaka inafika mchana naona kazi imekuwa ni ngumu, haiishi, wageni washaanza kuingia, mambo hayakamiliki. Sasa kuna oasis tunatumia kutengenezea maua, ikawa kavu, inakuwaga na vumbi sana.
Ndio.
Nikawa bahati mbaya ile haraka haraka nikawa nimefyonza ile vumbi yake. Yaani iliingia moja kwa moja, yani sio ndio imefika mpaka wapi, yani nimeifyonza kabisa imefika, nikaanza kupiga chafya, yani kama mara 5 mfululizo. Hapo hapo mafua yakawa yanashuka, yani nasimama tu hivi ni mafua yanashuka. Nikasema sasa hii kazi nitamaliza vipi? Yani nikaanza mafua, kichwa kinauma, kizunguzungu, kazi haziendi. Nikamwambia Mungu hebu nisaidie tu. Ilivyofika mpaka usiku, nikarudi nyumbani saa 7 usiku, yani niko hoi.
Hoi.
Nikapata dawa, badala ya kumeza moja kwa siku usiku ule nikazimeza 2. Nikalala kabisa. Asubuhi nimeamka siko vizuri, nikaendelea kupambana tena. Sasa inafika jioni, Benja ananipigia ananiambia tunafanyaje sasa, ni muda wa mazoezi ya kwaya. Nikamwambia sasa hata nikija, yani koo lote limekauka, yani nasikia vibaya, siwezi hata kuongea vizuri. Nikasema nitawezaje kuimba? Nikamwambia basi naomba tu tupumzike kidogo, alafu kesho asubuhi tutajitahidi tuwahi ibadani. Yani nawahi huku njiani nasema Mungu wangu, hebu nisaidie, nitafanyaje? Lakini nashangaa ili tumekuja tumefanya maombi vizuri, tumeinuka tumeanza kuimba, sijapata changamoto yoyote, na uponyaji wangu nikaupata pale pale.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Amen, amen. Amina, namshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo.
Haleluya. Karibu mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli niseme tu kwamba hii ni surprise. Yesu akikusurprise unasikiaje?
Surprise. Hebu tuambie tu surprise pamoja nawe.
Kwa kweli mimi hapa, yani surprise yangu iliyokuja, jambo la kwanza Jumapili, nahisi waliokuwa hapo Jumapili walishuhudia nikishuhudia ule ushuhuda kuwa nikitafuta kazi ya, nikaambiwa 150,000 kujiunga na kampuni ya usafi kwa mchana.
Ehe.
Sasa
Yaani kazi ya private yani. Ehe.
baada ya hapo nimefanya uwezekano wa kufuatilia yale maombi ya kazi, passport size, na wale waliosema kwamba kujiunga na hii kampuni wewe andika tu barua ya maombi, kachukue na utambulisho wa mwenyekiti, tufanye serikali za mitaa.
Ehe. Ehe. Ndio.
Mimi nikasema hapa nitaonekana sipo serious kwenye uombaji wa kazi.
Ehe.
Nikaenda tu pale kwa baba, nikafuatilia kwanza hizi pepa, haya makaratasi ya kuandikia maombi ya kazi.
Ehe.
Nikapata, nikachukua passport size, yani kakamilisha kila kitu kama naenda ofisini yani.
Ehe. Ndio.
Nikapeleka siku ya kwanza, siku ya pili wakasema tunakuomba tutakapokupigia simu njoo na kopi ya kitambulisho chako cha upiga kura.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nikasema sawa. Siku alionipigia nilikuwa kwa bwana mkubwa, alinipa kazi kidogo.
Ehe, bwana mkubwa, kuna bwana mkubwa wawili hapo. Tuambie ni yupi?
Mheshimiwa Benja hapa.
Kwa Benja. Ehe.
Sijakaa sawa, hapo hapo kuna wasimamizi wa kazi kule kule wakanipa kazi tena hapo hapo tena.
Ndio.
Sasa hii sijamaliza, huyu ananiambia Aise, kuna 20,000 hapa, yani kanichukulie tu mzigo hapo Tegeta, ulete hapo.
Chap chap. Ehe.
Sasa nikapiga mahesabu hapa, nifanyeje? Nimwambie mtu kule, nimpigie baba amwandae bodaboda achukue mzigo aulete huku kwa 5,000.
Ehe.
Nikaona hapana, mwenyewe na uhitaji wa hela.
Ndio, lazima uchangamkie. Ehe.
Nilipomaliza tu nikapiga mahesabu, baskeli yangu haina kiti, lakini nina uwezo wa kuikamatia kwamba hapa mbele nikiweka mzigo.
Ehe. Unaenda na safari. Ehe.
Nikashuka mpaka Tegeta, nikachukua mzigo wangu nikaweka juu ya baskeli, ajapo ilikuwa mzito, nikaweka gia laini, nikang'ang'ana nao mpaka hapo hapo akanipa changu.
Ukafikisha. Ehe.
Sasa muda wa kufika kule ukawa umeisha, sababu alinipigia sema fika saa 7 au saa 8.
Ndio.
Hapo imefika saa 12.
Ehe.
Ni muda wa kuingia kazini, kazi ya jioni.
Ehe.
Kasema hapa hapana. Kuwapigia simu na wasiwasi, asije akasema umetudharau.
Maana umechelewa.
Hujatoa taarifa.
Mhm.
Nikasingizia tu kwamba hapo akinipigia sitopokea simu, hapo nitasingizia nilikuwa mbali na simu.
Ehe.
Lakini roho yangu inasita pale, nashindwa kuongea.
Roho inasita. Ehe.
Siku ya kwanza, ya pili imepita, wakaja kunipigia simu, uko wapi? Mimi hapo ndo nimetoka muda huo kupiga ile kopi.
Ehe.
Natoka nayo, nikamwambia ndo niko njiani nakuja. Asema kwa nini hukutoa taarifa? Nikasema hapa nianzage tu kuzipanga samani nyingi nisitoe uongo wote.
Ehe.
Basi wakasema haya, fanya haraka uwasili hapo ofisini.
Ndio.
Naenda kule kutoka Mwanza, anasema naambiwa ni 150,000.
Ehe.
Nimefika kule nikaongea na bosi vizuri, akasema sasa mbona umekuja na basikeli? Nikasema bosi, huu ndo usafiri wangu tegemezi.
Eh Bwana, ndio mguu wangu wa pili. Ehe.
Akasema sawa. Sasa kazi yako ukifika kule kwanza chukua, akanipatia hapo hapo jenzi.
Ehe.
Akasema ndo naanza kazi.
Sare yao. Ehe.
Akasema yani hapa ndo juu kwa juu.
Ndio tayari umeshaajiriwa, mpe Yesu makofi.
Nikasema asante.
Unajua, niseme hiyo point. Unajua, angesema uongo kazi yake ingekuwa kigugumizi. Mwambie jirani yako jifunze kuwa mkweli. Afadhali ukikosea omba msamaha. Na malaika wa Mungu huwa achelewi.
Amen.
Si unaona hata siku imepita, lakini siku ya pili kazi yake ikamfikia katika jina la Yesu.
Amina.
Sijasikia makofi na vigelegele ya shangwe kwa ajili ya mtu wa Mungu.
Basi hapo hapo nikaanza kuuliza kwanza vigezo.
Ndio.
Nasema bosi, sasa hii kazi nitakaifanya ina maana nitakuwa naifanyaje fanyaje?
Kumbe hajakupa karatasi iliyoandikwa job description. Ehe.
Akasema hii kazi ukifika hapo utajiunga na timu ya usafi, utaangalia uwezo wako, baada ya hapo utaendelea.
Ndio.
Kama kutakuwa kuna ugumu basi utajua tufanyaje.
Ndio.
Lakini mimi hapo moyoni nikisema kazi yangu ni kazi yangu, hakuna wa kupokonya nafasi.
Hakuna kunipokonya nafasi yangu. Hebu mwambie jirani yako, kazi yangu ni kazi yangu.
Kazi yangu.
Hakuna wa kunipokonya.
Amen.
Amen. Ehe.
Hapo hapo nikaona anaanza kusema na mshahara utakuwa unalipwa 220,000.
Yesu makofi, promotion juu ya promotion. Ehe.
Nikasema asante sana.
Ndio.
Nikatoka hapo kwenda kujiunga na wenzangu kule, kushangaa kazi yenyewe.
Ehe.
Kwanza ni nikaona ni rahisi sana.
Kazi rahisi sana.
Baada ya hapo nikauliza nafasi za zile kama za mapumziko.
Ndio.
Akasema kwanza kabisa ukiingia kazini muda wa kutoka ni saa 10:30, siku ya Jumapili hamtaingia, Jumamosi mnatoka saa 8.
Mhm.
Nikasema
Hapo
Mungu mwenyewe kaniona.
Mungu kani. Haleluya. Mungu na wewe akuone katika jina la Yesu.
Ninachomshukuru Mungu ni kwamba amenifanya, yani nahisi kama ni kanifanyia surprise kwa sababu hii kazi ya usiku, yani nikiunganisha na yani kwamba kufanya hizi kazi zote sijaona ugumu wote kwamba yani zote naziweza, yani hakuna kazi inayosema kwamba nichelewe niwe nje ya muda kulingana na kazi.
Amekupendelea. Yaani iko chini ya uwezo wako yote. Muda wote unakuruhusu kuhudhuria inavyotakiwa. Mipango ya Mungu huwa haikosei, wana wa Mungu. Ni sisi tu ndio tunakoseaga, lakini Mungu mipango yake haikosei. Umeona huyu kijana alivyokuwa anashuhudia kutoka mwanzo kuomba kazi, alivyotemwa temwa, lakini kasimama kwa uaminifu, kaendelea kumtukuza Mungu.
Siku hii ya leo ana kazi mbili, ana mishahara miwili. Na sasa akiunganisha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, si ananunua simu yake touch jamani. Si naye anaingia kwenye mtandao wa vijana wengine. Lakini sio TikTok tu, ingia kwenye Biblia na masomo ya Biblia na utumishi wa Mungu wa moto wanaorusha clip zao hata Jerusalem, na si tuko huko.
Amen.
Utakuwa unajifunza mengi. Maana hiyo simu miezi miwili tu unakuwa nayo. Siku ukinunua unakuja kushuhudia hapa ili wajue ni kijana wa kisasa.
Amina.
Funika macho. Baba, kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa tuna mashaka gani?
Amen. Hakuna.
Uliye jirani yako, sasa una mashaka gani?
Sasa una mashaka gani?
Mwambie ondoa mashaka Bwana.
Ondoa mashaka,
Mwambie tena ondoa hofu Bwana.
ondoa hofu Bwana.
Twendeni duniani kama mbayowayo.
Amen.
Tuivamie ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Tuchukue haki zetu. Unajua nikwambie kweli, ukweli wa kimungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Na urithi wote ulioko duniani ni wa baba yetu. Na hakuna urithi wowote ambao unaenda kuwapa watoto wa jirani. Eti bibi tumuulize tu kwa heshima tu, hivi urithi wako wote, yani nyumba, ng'ombe, huyo ng'ombe wako unampenda kabisa, unamridhisha nani? Sio sasa hivi unamtoa. Ni urithi wa nani? Wa watoto wake. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Eti koko, utatoka kweli hiyo shamba yako alafu umuite mtoto wa jirani, alafu umkatie huo urithi umpatie wakati watoto wako wako? Hata kama wako Dar es Salaam na kiwanja kiko Arusha, ni urithi wa nani?
Watoto.
Pe Yesu makofi, pe Yesu makofi. Tumuulize na huyu dada, hata kama una 500 mfukoni, ka 500 kako tu, sanduku lako na nguo zako, ni urithi wa nani?
Watoto.
Wa watoto. Haleluya.
Amen.
Sasa Biblia inasema mbingu na dunia ni mali ya baba yetu. Mbingu na nini? Mbingu na nchi ni mali ya nani?
Baba yetu.
Sasa shida iliyoko ambayo inamtesa Yesu ni uvivu wa watakatifu, hofu, uoga wa watakatifu. Sasa tukiulizwa maswali, ni wangapi ambao wamepewa ufunuo wa kufanya biashara fulani alafu hawajafanya mpaka leo? Hata mimi hapa mbele yako nayehubiri, kuna saa nyingine mama ananikemea na ananiambia baba, maana funuo unakuja pop, namueleza mama, naambia tuandike, lakini kuinuka kutekeleza, kesho mama anakuta ule ufunuo, mtu ameingia ametekeleza sawa sawa na ilivyofunuliwa tulivyoandika. Mikono inamshuka mama, anasema sasa hii ni nini? Uvivu, mashaka, hofu. Kabla hujaanza hiyo biashara, hiyo kazi, hiyo huduma, huo ufunuo, Mungu anajua. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na mwisho wake Mungu anajua. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hebu fungua kitabu cha Isaya 46:10. Soma chap chap, mtumishi wa Mungu. 49 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nisomee chap chap hayo maandiko. Isaya 46
Kitabu cha Isaya mlango wa 46 mstari wa 9 hadi wa 10.
9 hadi 10.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio
Neno la Mungu linasema, kumbukeni mambo ya zamani,
za kale.
kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Yaani mambo ya mababu zetu, mambo ya watu waliopita, mambo ya historia, historia ya watu waliopita na mambo yaliyopita. Hebu turudishe kumbukumbu zetu.
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Sasa anawahakikishia kwa historia ya wale watu tuliosoma, historia ya Musa, historia ya Ayubu, historia ya Ibrahim, historia ya Yakobo. Tukumbuke au tupeleke akili zetu historia ya Suleiman na utajiri wake wote, tukumbuke. Sasa anawahakikishia kwa sababu au kwa maana mimi ninayezungumza na wewe ni Mungu. Sasa kama alikuwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, na sasa ni Mungu wako. Kuna upungufu gani? Amepungua wapi? Anashindwa nini? Hebu muulize jirani yako, amwambie nijibu. Amepungukiwa nini? Mwambie jirani yako nijibu.
Jibu.
Kama ni Mungu wa kale, Mungu wa mitume na manabii, na ndio Mungu wetu, ni kamili kwa ajili yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Jirani yako ni kamili kwa ajili yako, na atatenda kwa ajili yako.
Ni kamili kwa ajili yako. Amen.
Ehe,
Wala hapana aliye kama mimi,
hapana mwingine.
nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
Mimi ni Mungu nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
tangu mwanzo.
Manake kabla hujafanya chochote, amekwisha tangaza faida yako, amekwisha tangaza heshima yako, yani mwanzo wako anatangaza mwisho wako. Haleluya.
Amen.
Au yeye anatangaza mwisho kabla hata wewe hujaanza.
Amen.
Hakuna kitu kizuri kama unaona faida kabla hujaanza biashara. Sasa macho yako ya rohoni yafunguke kwa ajili ya maisha yako na nyota yako. Haleluya.
Amen.
Maana ukimwambia Mungu, Mungu anakuambia umekwisha fanikiwa kabla hujafanikiwa. Umekwisha pata hiyo heshima kabla hujafikia.
Amen.
Umekwisha pata hiyo heshima kabla hujafikia.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa una wasiwasi gani wakati Mungu wako anatangaza mwisho kabla ya kuanza?
Amen.
Aisee, maneno yananipa ujasiri mpaka nataka kupaa. Hebu sema paa mwana kupaa.
Amen. Paa mwana kupaa.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Ndio. Ndio. Mapenzi yangu yote. Haleluya.
Amen.
Kama shauri Mungu ameweka moyoni mwako, shauri la nyota yako, na unasikia linaongea, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa hofu, endea shauri lako. Haleluya. Kijana huyu aliyeshuhudia asingeweka moyoni kwamba nafanya kazi ya usiku, lazima nitafute kazi ya mchana. Mimi ni kijana mwenye nguvu sasa. Kwa nini nikae mchana bila kufanya kazi? Nilale lale, niende kwenye ile kitu ya fimbo kama tenesi. Ni puli kwenda kupuliza puli. Na hujui kama puli inakupuliza hata wewe. Mbona jirani yako wewe, achana na puli. Mwambie itakupuliza. Sasa angalia huyu kijana amesema muda gani huu unaupoteza? Natoka asubuhi saa 12 nakaa mpaka saa 12 mchana kutwa naenda kupuli. Itanipuliza. Afadhali nichukue basikeli niende nibebe mzigo wa mtu nilipwe, nitumie nguvu zangu kwa faida, badala ya kwenda kupuliza puli upulizwe. Unajua mimi naangaliaga sasa nasema hivi wanapata faida gani? Kumbe wanajua. Kumbe ile kitu bwana, wakati unapuliza, kumbe ni wewe ukifungwa unaliwa hela yako. Tajiri yeye ameweka bakuli la kuchuma hela yenu. Maana ukipigwa wewe, yeye analipwa tajiri. Akipigwa huyu, tajiri analipwa. Sasa kweli tajiri anakuwekea bakuli ya kukuchuma kama chuma ulete, na wewe unapeleka kichwa chako. Ambie jirani yako shindwa.
Shindwa.
Ambie achana na puli sikupulize.
Pui sikupulize.
Angalia masaa yaliyobaki ya kijana huyu machache. Sasa wakati anashuhudia, mawazo yangu yakaenda, atalala saa ngapi? Atapumzika saa ngapi? Aende kukaa kwenye kazi ya usiku. Masaa matatu alionayo pale, ni akiacha hii kazi pap, lazima alale masaa yale matatu. Biblia inasema usipende usingizi usije ukawa maskini. Hilo neno mwambie jirani yako, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Mithali. Mwambie usipende usingizi usije ukawa maskini.
Usipende usingizi, usije ukawa maskini.
Mwambie inuka sasa, ingilia faraja yako, ingilia faida yako, ingilia kazi yako, timiza ndoto yako, na Mungu wa Israeli atakubariki.
Inuka sasa. Ingilia faraja yako, ingilia faida yako, ingilia kazi yako, timiza ndoto yako.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Twende Kumbukumbu la Torati. Kuna maneno pale Mungu anazungumza na Musa anawaletea wana wa Israeli, na mimi leo nataka nikuletee mlango wa 4 37 na 38. Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 37 na 38.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 37
Ndio.
7 na 38.
Kitabu 37 na 38.
Ndio, soma chap chap.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Na kwa wazao wao baada yao,
Na kwa sababu
narudia, na kwa sababu aliwapenda baba zenu, kwa sababu hiyo aliwachagua wazao wao baada yao, akakutoa katika Misri kwa kuwako pamoja nawe kwa uwezo wake mwingi.
ndio, kwa uwezo wake mwingi. Nisaidie kusema amen.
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 Kwa sababu waliwapenda wazazi wenu, ametupenda na sisi, amekupenda na wewe.
Amen.
Hii imani kanisa tulionayo sasa hivi tunaita ni imani ya Ibrahim, si ndio eh?
Amen.
Imani ya Ibrahim imeambatana na baraka za Ibrahim.
Amen.
Ndio maana tunaombaga tunasema Mungu wa Ibrahim, Isaac na Israeli. Sasa kwa sababu tumerithi ile imani yake, na kwa kuwa Mungu alimtangulia kumpenda, sisi wote tuliorithi hizi baraka au tuliorithi hii imani tunabarikiwa na ile imani ya yeye tuliyemkusudia kumfuata. Nisaidie kusema amen.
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 Ndio maana Yesu wakati anahubiri anawaangalia waandishi, Mafarisayo, Masadukayo, wakuu wa sheria, Wayahudi. Macho yake akipita ndani anaona kabisa ni uzao wa Ibrahim. Lakini mbona wako kinyume na sheria ya Musa ambayo ni mtoto wa Ibrahimu? Sasa anawakemea kwa kuwarudisha, anawavuta kutoka kwenye mawazo yao ya Kiyahudi na imani potofu walioirithi katika nchi ambayo ina miungu inayoonekana, ili waje kwenye imani isiyoonekana ya babu yao Ibrahim. Ndio maana wakati anahubiri wengine wakasimama wakasema, tunamjua babu yetu Ibrahim na tunajua imani yake. Sasa Yesu anawauliza, mbona sasa hamtendi sawa sawa na alivyofanya? Mbona hamfuati hiyo torati? Mbona sheria za imani yake ndio haya? Mbona mko kinyume? Sasa wanasema tumekuwa kinyume na nini? Anawaangalia anasema, mbona mnataka kuniua na imeandikwa usiue? Nisaidie kusema amen. Kwa sababu wengine wamekuja kukaa pale kwenye mkutano wake watafute neno la kumtega ili wamkamate wamuue.
Amen.
Lakini ajui Yesu anaona mwisho wao kabla ya mwanzo. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa sisi ambao tumerithi hii imani ituondolee mashaka, tuinuke kama wana wa shujaa. Haleluya. Unajua mwana wa shujaa si ni shujaa?
Amen.
Saidia kusema amen.
Amen.
Mwana wa shujaa ni nini?
Ni shujaa.
Ni shujaa.
Mwana wa shujaa ni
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 nini?
shujaa.
shujaa.
Muulize jirani yako, wewe ni mwana wa nani?
Wewe ni mwana wa nani?
Wewe ni mwana wa nani?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana jina la Joshua maana yake ni Yesu. Ni mwana wa shujaa.
Amen.
Hata malaika alipomkuta pale alimwambia simama shujaa, wakati anamsujudia. Ndio mimi ni mtumishi kati ya watumishi wenzako, usinisujulie mimi. Simama shujaa.
Amen.
Hata wakati Gideon akiogopa akiwa kwenye bonde lile bonde, anajificha akipura ngano au akitengeneza mazao ya shamba la baba yake ili asionekane na taifa la Waamaleki ambao walikuwa tayari kuvamia na kuwaua watu wale, lakini watakufa njaa, naye ni kijana mwanaume tu mwenye macho mawili kama wewe unayemsikiliza, mwenye ndevu tu upande huu wa mbele, mwenye mikono tu iliyogandana misuli, lakini alikuwa mwoga. Ndugu jirani yako mwambie, uko upande gani mwa Gideon?
Upande gani mwa
Upande wa uoga au upande wa ushujaa?
upande wa uoga au upande wa shujaa?
Haleluya!
Amen.
Amen.
Lakini ghafla akatokewa na malaika akamwambia simama shujaa. Maana atoke kwenye lile bonde awaonyeshe Waamaleki kwamba niko hapa shujaa na niko tayari kupigania taifa langu.
Amen. Amen.
Sasa kijana yule wakati anatetemeka, ni nani huyu amenitokea, akifikiri ni Mwamaleki. Malaika akamwambia ni mimi, na kutia moyo, sikia sasa maelekezo haya ili usimame ukapigane kwa ajili ya taifa lako.
Amen.
Hakuna kitu kibaya kama umaskini uendelee kwenye familia ambao kuna kijana. Hebu piga kelele, sema mbaya.
Baya.
Kijana wa kiume au wa kike, aibu
Amen.
mbaya.
Amen.
Kafungu kadogo unampa malaya wakati mama yako anakufa njaa. Kijana wa Yerusalemu, mbaya.
Amen.
Familia yenu kuendelea kuhesabiwa maskini wakati umezaliwa.
Kuitwa kwenye hiyo familia maskini si mbaya, lakini kufa maskini ndio mbaya.
Amen.
Amen.
Kuendeleza huo umaskini ni mbaya.
Amen.
Amen.
Mwambie kwa sauti jirani yako, kuendeleza huo umaskini ni mbaya.
Kuendeleza huo umaskini ni mbaya.
Mwambie kataa, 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 kataa.
Kataa, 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 kataa.
Taka, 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 taka.
Familia ni tamu mwenye mwanaume anayeleta chakula.
Amen.
Familia ni tamu mwenye mwanaume anayefanya biashara.
Amen.
Amen.
Familia ni tamu mwenye mwanaume anayefanya kazi.
Amen.
Amen.
Asiyelala akiamka asubuhi macho ni mekundu, maana amepambana usiku mpaka asubuhi.
Amen.
Amepambana na mbu kwa mkono, hata si kwa dawa, maana hana pesa ya kununua dawa ya mbu, lakini anawapiga kwa mikono mpaka asubuhi. Asubuhi anachukua hela anapeleka kwenye familia ya baba na mama yake, akipiga vita umaskini na ufukara mpaka apindue familia yake miguu juu kichwa chini, kutoka kwenye ufukara kuingia kwenye utajiri, kutoka kwenye shida kuingia kwenye raha, kutembea kwa miguu kuingia kutembea kwa bodaboda, kuingia kutembea kwa bodaboda kuingia kutembea kwa bajaji, kutoka kutembea kwa bajaji kuingia kutembea kwa kiaisi, kutembea kwa kiaisi kuingia kutembea kwa basi na kwa Range BMW pamoja na V8.
Amen. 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 Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Simama. Hebu simama hapo kwa miguu yako miwili, utikise mikono yako useme mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Tikisa mkono wako unasema mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Tena sema mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Nakataa umasikini, nakataa ufukara, nakataa magonjwa, nakataa shida, nakataa tabu, nakataa mateso, nakataa kuzomewa, nakataa umasikini, nakataa kuzomewa kijijini.
Nakataa umaskini. Nakataa ufukara. Nakataa magonjwa. Nakataa shida. Nakataa taabu. Nakataa mateso. Nakataa kuzomewa. Nakataa umasikini. Nakataa kuzomewa kijijini.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu. Yesu, makofi na vigelegele.
Amen.
Wewe ndio Mungu anakuona ufanye hivyo.
Amen.
Mungu anakuona uwe na kifua cha hasira.
Amen.
Kama ni karanga uza, kama ni njia fagia, kama unaambiwa kijana wangu kazibue choo, zibua.
Ndio. Amen. Ndio.
Ukishazibua unazibua mfereji wa pesa inakuja nyumbani kwako.
Amen.
Aliyekuzomea leo, kesho atashangaa ukiendesha bodaboda yako.
Ndio.
Atashangaa ukibadilisha hiyo kazi unawaajiri wengine.
Amen.
Wewe unapokea mshahara. Kuna kijana sasa hivi yeye kazi yake tunavyoongea, hebu kaa mtu wa Mungu. Tunavyoongea sasa hivi ana watu wanne amewaajiri. Na anawaajiri kwa mapatano. Kwa mfano huyu anapambana kutafuta kazi. Amepata kazi ya usafi. Anaenda anatafuta kijana intelligent, kijana mwenye akili timamu, mwenye uchungu wa maisha. Anaambia mimi nataka nilale masaa 6 nifanye kazi ya usiku, au nataka mtu akufanya kazi yangu ya usiku, lakini tuandikiane mkataba. Hii kazi inalipwa 150 na kulipa 120, 70 yoyote unaleta hapa, au tunagawana kati kwa kati. Kijana anakaa anasema, nimekaa miezi 3 hapa sijapata kazi. Iko wapi hiyo kazi ndugu yangu? Nimelegea eti nimeteseka. Iko wapi? Tuingie mkataba. Anampeleka kwa balozi, wanatengeneza mkataba wa wao mbele ya balozi na kuajiri kwenda kufanya hii kazi kwa uaminifu na kupeleka mbele ya bosi. Bosi anaenda mbele ya bosi anasema nimemleta mtu badala yangu, ana akili timamu, vyeti vyake ni hivi, nataka ajira yake afanye hapo, lakini tunagawana mshahara wote wawili. Bosi anakubali. Huyo kijana yuko sahi, ana watu wangapi? Sahi anaenda hotelini anatafuta juisi, anachukua simu yake ya tachi, alafu anaanza kwenye grupu la wale aliowaajiri. Alo, mbona kabla saa 12 hujaenda kazini? Uko wapi kwanza? Sema shi!
Yeah.
Nakalia nini? Akitoka hapo kula juisi, anaenda kwenye kampuni nyingine, anatafuta kazi nyingine, anaenda kwenye kampuni nyingine, anatafuta kazi nyingine. Akishapata ile kazi, anaenda kwa kijana mwingine. Unachukia umaskini, unachukua ufukara, kuna kazi ya kulipa 300,000. Utakubali ulipe 200,000 alafu 100,000 ije kwangu? Maana kazi yangu ndio hiyo nimefanya. Ndio nakubali mtumishi wa Mungu. Wewe unalipa 150,000 kwenye kazi ya usiku, si ndio? 200,000 kwenye kazi ya usiku, si ndio? Lakini kama una kazi 10 ya kulipa 200,000 inakuwa shilingi ngapi?
2,000,000.
Utaweza kufanya mwenyewe? Lakini ukimpata mtu ambaye utampa laki akupe laki, Iwe milioni unalipwa kwa mwezi, utakataa? Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo kijana atakaa hivi akinywa juisi na tachi yake kwenye grupu la waajiriwa. Wakati ana kampuni, niambie, akilipwa hiyo milioni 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 mwaka mmoja, si milioni 12, hajafungua ka kampuni kake akae hivi hata cha bodaboda hivi milioni 10 na bodaboda ngapi? Milioni 10 na bodaboda ngapi? Kijana wangu sema tu. Sasa milioni 10 kwa mwaka mmoja akanunua bodaboda 4. Hajawaajiri wanaume 4. Wewe unalipa shilingi ngapi kwa bodaboda yako? Ya kwako. Ungeambiwa umpe mtu alafu akurejeshe. Tumtoe hapa hapa jamaa atakurejeshea kweli. Hapa hapa ambaye hana kazi anafanya. Tunamchomoa. Unamwajiri. Unataka akulipe shilingi ngapi kwa siku? 10,000 10,000. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa 10,000 10,000 kwa mwezi inakuwa shilingi ngapi?
300,000.
Unakuwa nalipa 300,000 huyu mwanaume kwa hii bodaboda yake mara 4. 300,000 mara 4 ni ngapi?
1,200,000.
Milioni. Kwa mwaka mmoja huyu mwanaume akisimamia vizuri hizo kazi kwa ajili watu, anachukua milioni 10 ananunua bodaboda 4, alafu analipwa ngapi kwa mwezi kwa hii bodaboda 4? Kanisa la Yerusalemu, hata mahesabu yanawashinda.
1,200,000.
Mzee, wasaidie watoto wako. Wasaidie mahesabu rahisi. Ngapi mama?
1,200,000.
1,000,000 na laki ngapi? Kwa bodaboda zake ngapi?
200,000. 4.
Kwa mwezi ngapi?
1.
Kwa mwezi mmoja, miezi 12. Piga chap chap Yerusalemu. 12 mara 12 ni ngapi? 1,200,000 mara 12 ni ngapi? Naona wamama wanacheka.
14,400,000.
Milioni 14 na laki ngapi?
Na 400,000.
Akiingia sokoni kununua bodaboda zingine 4. Huo ufunuo uje kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Inuka uchangamke kwa jina la Yesu.
Amen.
Fursa na kuiona kuachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Ufunuo nakupa kwa jina la Yesu.
Amina.
Inuka uangaze kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama Yerusalemu. Wa 7. Anza kusoma mtumishi wa Mungu mstari wa 6 na mstari wa 7. Tumalizie hapo tuingie kwenye maombi.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana.
Mgeukie jirani yako, mwambie unaitwaje mama? Maana wewe Mariamu ni taifa takatifu kwa Bwana.
Amen.
Sasa muulize jirani yako jina lake, alafu unamwambia hivyo kwa sauti. 1, 2, 3. Kwa maana
Kwa maana wewe Mario u taifa takatifu kwa Bwana.
Kwa Yesu makofi.
Amen.
Nataka urudie tena kwa sauti mpaka asikie.
Kwa maana wewe Mario u taifa takatifu kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Kama ni taifa takatifu, na biashara yako ni takatifu, na kazi yako ni takatifu, ufunuo wako ni takatifu, nyota yako ni takatifu, familia yako ni takatifu, watoto wako watakatifu, njia zako ni takatifu.
Amen. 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 Amen.
Hata kama unaanguka anguka, nakwambia wewe ni mtakatifu.
Ndio.
Songa mbele.
Amen.
Mwambie jirani yako nasonga mbele.
Nasonga mbele.
Hata kama unaniona ni mdhaifu mdhaifu, mnyonge mnyonge, naanguka anguka, lakini nasonga mbele.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Ehe.
Mungu wako, Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa.
Yaani wewe Mungu wako ni Bwana Mungu wako eti.
Amen.
Amekuchagua wewe kama watu wake hasa.
Amen.
Kama Mungu amekuchagua kuwa mtu wake hasa. Mwambie jirani yako una wasiwasi gani?
Una wasiwasi gani?
Una hofu gani?
Una hofu gani?
Mwambie tutafika Bwana.
Tutafika Bwana.
Tutafanikiwa Bwana.
Tutafanikiwa Bwana.
Tutatajirika Bwana.
Tutatajirika Bwana.
Tutashinda Bwana.
Tutashinda Bwana.
Tutapindua ulimwengu Bwana.
Tutapindua ulimwengu Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
Zaidi ya Marekani, zaidi ya Russia, zaidi ya China.
Amen.
Amen.
Zaidi ya nini jamani?
Mataifa yote.
Mataifa yote yaliyopo duniani.
Hebu soma vizuri. Sijajua kama umesoma hivyo vizuri. Hebu soma kwa sauti wasikie.
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana
Kwa maana wewe Isaac u taifa takatifu kwa Bwana Yesu Mungu wako, Bwana Mungu wangu amenichagua mimi kuwa mtu wake kabisa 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 kabisa,
Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa, zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
zaidi ya mataifa yote yaliyoko juu ya uso wa nchi, zaidi ya Mtanzania, zaidi ya Mgana, zaidi ya Mkenya, zaidi ya Mganda, zaidi ya Msumbiji, zaidi ya mtu yeyote unayemjua duniani, zaidi ya mzungu.
Amen. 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 Woo! Amen.
Unajua kwa nini wazungu, niwaulize kitu kidogo kirahisi kabla hatujamalizia ile andiko. Kwa nini watu wa Tanzania pote tu duniani? Kwa sababu kuna wazungu tumekutana nao kule Msumbiji. Wakati tunaenda Msumbiji mwaka 95, taifa hilo lilikuwa la mwisho duniani kwa maskini. Lakini tukakutana na Wareno, maana ni taifa koloni la Wareno. Kwa hiyo walikuwa na vitu vyao bado baada ya uhuru na baada ya vita, wanarudia vile vitu vyao kuchukua kurudisha kwao. Madini nini. Mpaka na mimi nikajaribiwa. Nikaanza kuchukua madini. Nikaenda kwa mbunge, nikamwambia niandikeni barua. Mbunge akasema mimi siandiki barua, lakini barua ya kusafirisha utaandikiwa na waziri wa madini. Nikaenda kwa waziri wa madini, akaniambia sijui mpaka uende kwa serikali ya mitaa sijui fanya nini. Nikamwambia sasa mimi sina nani barua, siwezi kufanya hivyo na siku zimeisha, passport yangu narudi Tanzania. Ile natoka hivi kwa yule waziri wa mambo ya madini wa Msumbiji, nakutana na dada mmoja wa Kichaga, kadogo kadogo, hebu sema wa Kichaga.
Kwa Kichaga.
Kadogo kadogo, kadogo kuliko huyu. Akasikia tunaongea Kiswahili, akasema kaka kaka. Nikamwambia ni nini? Kageuka. Akamwambia mbona nasikia mnaongea Kiswahili? Ndio, sisi ni wa Arusha na tunarudi kule Arusha. Akasema jamani, mmekuja nini kufanya huku ni nini? Tumekuja huku sisi kuhubiri Injili na tumemaliza, tunataka kurudi. Akasema jamani, nina madini yangu na sasa hii broker license yangu inaishia leo. Kwa hiyo siku tutakazosafiri tunasafiri wakati broker license yangu imeisha, sijui nifanyeje, mnisaidie. Nikamwambia mchungaji, hebu simama kwanza tuombe Mungu, tutamsaidiaje huyu? Nikamwambia njoo, sisi tunaamini juu ya Mungu. Unaamini juu ya Mungu? Akasema ndio. Na nyinyi, na mimi nawauliza ninyi, mnaamini juu ya Mungu?
Ndio.
Nikamwambia funika macho. Ile nafunika macho pap, akasimama mbele yangu malaika, akaleta dumu ya maziwa. Akaniambia Isaac, nenda kanunue maziwa, funga kwa nailoni madini ya yule dada, tumbukiza kwenye ile ndoo ya maziwa, msaidie kubeba. Popote mtakapoenda kwenye ukaguzi, weka juu ya meza. Watakutania mpaka unafikisha yale madini ya yule dada, unafikisha Dar es Salaam. Nikafungua macho nikamuuliza askofu sasa, ambao ndio mchungaji wangu, nimepewa huu ufunuo, uko tayari kuriski? Akasema kama ni Mungu unajua walokole, halo, kama ni Mungu tutajaribu. Nikamwambia mimi sijaribugi, naamini ni Mungu, maana aliongea na mimi ni nani? Ni Mungu, nafanya. Najua chukua yale madini twende kwa huyu ambaye nimetoka kwake. Tukaenda tukaingia kwa yule waziri, tukamwambia leo ndio mwisho wa hii broker license ya huyu dada, lakini tunataka kubeba madini kupeleka Tanzania. Akasema si broker license hii hapa haina shida. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Yeye mwenyewe akasema lakini muwe makini, kwa sababu maofisa wangu wa kule njiani watawasumbua wakiona madini. Watawasumbua wakiona nini?
Madini.
Madini. Nikamwambia dada, chukua barua kwa afisa, kwa huyu waziri. Akachukua barua. Kwa hiyo ana haki ya kumiliki madini na kubeba na kusafirisha kupeleka Tanzania. Lakini hao wasumbufu hata wakwepaje? Nisaidie kusema amen.
Amen.
Nisaidie kusema kwa ndoo ya maziwa.
Kwa ndoo ya maziwa.
Nikachukua nikafunga yote nikaweka kwenye ndoo ya maziwa. Tukaanza safari. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Tukafika kwa polisi wa kwanza, polisi wa pili, polisi wa tatu. Anagongewa muhuri tukacha bila kuulizwa swali. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Madini yako wapi?
Ndani.
Kwenye
Maziwa.
ndoo ya maziwa. Pasipoti zetu kacha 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 kacha. Yesu akileta ufunuo, umebarikiwa duniani.
Amen.
Mwisho nikawaita wale maofisa, wakakaa wananichekea, wananiambia, yaani hivi wewe Masai uachane na maziwa, yani kutoka Tanzania mpaka Msumbiji, na kutoka Msumbiji tena unarudi nayo Tanzania. Hebu niwekee kidogo bana. Nikasema hey, madini yatatangulia kutoka kwenye ndoo. Lakini kwa sababu ni neno la Bwana, nikamwambia kwa ujasiri, lete jagi lako. Kalete yani chupa ya maji iliyokatwa. Nikainamisha ile ndoo. Maziwa si unajua yanakuwa magando alafu yanakatika.
Yale maji maji ndio yakaenda kwa afisa. Ile siagi ikabaki kwa dada pamoja na madini. I said, huyu haleluya. Kitu cha kushangaza, tumefika Dar es Salaam, ananiambia mchungaji, hivi nani amekupa hii maarifa?
Amen.
Nikamwambia lakini si tumeenda halali kila kitu. Kuna sehemu tumekosea. Kuna sehemu tumekosea serikali. Kuna sehemu tumekosea Mungu. Si tumeenda katika ufunuo mpaka tumefika. Kila kitu siko clear. Passport si unayo? Nani broker si unayo? Tumelipia kila kitu. Sasa shida ni nini? Nisaidie kusema na.
Amen.
Amen.
Shida ni wewe na hofu zako.
Amina.
Hii serikali sasa ukienda kila mlango kudai vibali vyako kama alivyoenda mama. Mama CRMO alikuwa anaongea na wewe personal. Anaongea na yeye personal. Kwa sababu ya kukata kata kona, ndio maana watu wanaangukia kwenye njia mbaya. Na mkono wa serikali sio mchezo, utakubana. Nisaidie kusema na.
Amen.
Amen.
Lakini ukienda waziwazi, wingu la Mungu linakuwa pamoja na yeye.
Amen.
Amina.
Ndio maana tunasema kampuni zote ambazo zinazaliwa Yerusalemu zimebarikiwa. Ndio maana
Amen.
Amen.
kila anayeenda anapewa vibali, anarudi anaendelea kufanya kazi yake.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Ni mashaka yako tena wasiwasi wako na kurudirudi kwako nyuma, lakini ukiamua kutembea na Mungu pamoja na sheria pamoja na kila kitu waziwazi, baraka zako zinaandamana pamoja na wewe mwanzo hata mwisho.
Amen.
Ehe, tumalizie.
Bwana hakuwapenda ninyi
Bwana hakuwapenda tu ninyi,
wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote,
wala hajawachagua tu ninyi, lakini kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa mengine.
maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
Kumbe mlikuwa wachache kuliko watu wote. Unajua Mungu haijalishi wingi. Saa hii watu wanaokusanywa na Mwamposa ni wengi kuliko hao ambao wamekusanywa na Isaac. Lakini haijalishi Mungu. Kama anavyoshuka uwanja wa Kawe, ndivyo anavyoshuka Yerusalemu.
Amen.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hata kama wewe umebaki mwenyewe kwenye familia yako, ukijaa hiyo roho ya kuchukia umaskini na ufukara kwenye familia yako, hakika unaipindua hiyo mafamilia na unabadili jina la familia yenu. Kutoka kwenye jina la familia ndogo kijijini, familia ya chini kijijini, heshima inakuja kwenye familia yenu kwa sababu yako. Funika macho na usimame.